Yes, wale wanaume 24 wa shoka tayari wamekwisha kutoka katika ardhi ya Zimbabwe pale Harare kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha Tanzania na Simba Sport Club kwa ujumla, ambapo basi watakuwa huko na mchezo wa kimataifa na wamewahi kwa ajili ya kuweza kuizoea hali ya hewa, kufanya majukumu yao yasije yakatokea yale ya Plateau United. Wamekuja leo and then kesho wanaingia uwanjani. Wao Simba Sport Club wamesema wao sio hivyo, wanataka wakae takribani siku 3 za maandalizi wakiwa pale pale ambapo mchezo utapigwa. Basi Simba Sport Club kwenye mishale ya saa 4 asubuhi kuelekea saa 5 waliondoka katika ardhi ya Bongo wakitokea pale Julius Kambarage Nyerere International Airport na vijembe wanaume shoka 24 wakiongozwa basi na magolkipa Aishi Manula, Ali Salum, Beno Kakolanya, lakini pia mabeki Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Mohamed Hussein Tshabalala, Erasto Edward Nyoni, Ibrahim Ame, Joash Onyango pamoja na Pascal Sejiwa, huku midfielders basi akiwepo Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Saidi Ndemla, Tadeo Lwanga, Rally Bwalya, Hassan Dilunga, Francis Kahata na Clatous Chota Chama. Mastrika Mabul Striker wakiongozwa na Papa John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Moshimba, Chris Mugalu, Miraji Thumani, Luis Miquissone pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba, lakini pia benchi zima la ufundi, kocha wa viungo Adel Isran, lakini pia kocha msaidizi Suleiman Matola, alikadhalika kocha mkuu Sven van der Broek na benchi zima la ufundi pia wameongozana na vijana wao, hususan pia na uongozi pia ulikuwepo Barbara Gonzalez akitokea Afrika Kusini, basi ameunga anaenda zake moja kwa moja pale Harare, Zimbabwe. Basi masaa kadhaa aliyopita kikosi cha Simba Sport Club kama ambavyo unakiona hapo kwa ubabe kabisa kiliweza kutua salama kabisa pale Harare, Zimbabwe, na mapokezi yalikuwa ni mazuri azifu kwamba hawapo kwa wageni kama vile ndo kwao, lakini wamepokelewa kwa uzuri kabisa wanaume 24. Story ni nyingi mno kwamba yuko wapi Bernard Morrison. Mawazo yote unajua, ni mchezaji ambaye amekuwa na skendo sana. Ni mchezaji ambaye kutoka kwake Yanga kutua Simba kulikuwa kuna vuta ni kuvute. Ni mchezaji ambaye mambo fulani aliyofanya akiwa Yanga, kwa hivyo basi inaonekana kuna kitu labda kimetokea, ukizingatia siku kadhaa zilizopita kuna clip zilikuwa zikitembea akitoa matusi, lakini sio sababu ya yeye kutokuwepo na kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia sio sababu labda kuna tatizo. Tatizo lililopo, Bernard Morrison ni mgonjwa na yupo hospitali, na ndiyo sababu pekee ambayo imepelekea kwa Bernard Morrison kuto kujumuika na kikosi wala kuto kumshuhudia akicheza takribani mechi 3 za Simba zilizopita za ligi kuu Tanzania bara, hatujapata kumshuhudia Bernard Morrison. Sababu kuu ni anaumwa na ndio maana hayupo na kikosi, lakini kikosi kimeweza kutua salama na mapokezi yamekuwa ni mazuri. Basi tutaendelea kuambia kwamba watakuwa katika hoteli gani, wataweka kambi wapi na watakuwa wakifanya nini. Je, Zimbabwe ana figusu za Nigeria? Kama ambavyo tunakumbuka walipokuwa Nigeria ama walipotua Nigeria waliletewa figisu nyingi sana, figisu za kwamba wachezaji wana corona, tena wale wachezaji hatari ambao wanaogopeka kina Miquissone, kina Chama, kina Bwalya kwamba wana corona, lakini pia stories zikaibuka zingine kwamba waliwachagulia wao hoteli na vyakula, vitu ambavyo pia hauwezi ukawaamini watu, Simba wakalipindua. Lakini pia story nyingine ambayo ilikuja kuua kabisa Tanzania, mpira haukuweza kuruka kwa kuwa media zetu za Tanzania hususan ambao ni wadhamini wakuu katika masoko haya ya mpira, nazungumzia Azam Media, walinyimwa kurusha matangazo haya live na hakukuwa na uwezekano wa wao kuingia uwanjani kwa ajili ya kushuti, labda tu waingie uwanjani kwa ajili ya kushow love, kuangalia nini hasa Watanzania wenzao wanafanya. Lakini sijui kwa upande wa Zimbabwe nini kitatokea, kwa kuwa bado tuna siku nyingi tu Kama takribani siku 5 kuelekea tarehe 23 ili tuweze kuukuta huo mchezo. Sasa hatujajua ni nini kita happen. Afrika na kiki, Afrika na figisu ni kawaida yetu. Kwa hivyo Simba Sport Club wamejiandaa kwa lolote na hakuna effect yoyote itakayojitokeza endapo kuna chochote kitatokea. Wanaume ndo tayari wako Harare wanaenjoyia mambo ya Zimbabwe, ni majirani zetu, sio mbali kivile. Ni masaa tu kadhaa wakiwa hewani, masaa matatu manne basi wakiwa hewani hivyo tu yani. Basi wadau mbalimbali wameiombea Simba Sport Club iendelee kufanya vizuri. Wanashukuru kwa wao kuweza kufika salama, ambapo pia wanaiombea sana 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 iweze kuwakilisha Tanzania kwa uzuri. Kuna wazalendo, kuna mashabiki wa Yanga na kuna mashabiki wa Simba. Wazalendo nazungumzia, unakuta shabiki ni wa Yanga lakini ni wa Simba. Ni shabiki ni wa Yanga lakini anaiwakilisha Simba kule ugenini. Lakini pia kwa mashabiki wa Yanga I hope so kwamba asilimia kubwa watakuwa wanashabikia timu ya FC Platinum, lakini kwa mashabiki wa Simba ni kipaumbele kwa ajili ya kuweza kuipokea na kuiombea timu yao. Huyu anasema kwamba vizuri sana, huyu anasema Mungu ni mwema, huyu anasema kikosi cha machoko. Haya bana, huyu anasema na wengine wako Arusha, haya maisha hayako fair hata kidogo. Yep, Yanga wenyewe wako Arusha, uwanja wa Sheikh Amri Abeid ndo wanaotumia kama wa kwao. Sababu zimekwisha kuelezwa why Yanga inatumia uwanja wa Arusha. Tayari wako Arusha kwa ajili ya mchezo wa Vodacom Premier League. Huyu anasema habari zenu tunazo wapi mzee wa kukera na kwa nini ameachwa dana? Mechi kama hizi ana faida kubwa sana Morrison. Morrison ni mgonjwa. Huyu anasema mbona mzee wa kukera simuoni? Huyu hapa anasema kwamba kila laheri huko, mwakilishe nchi vizuri. Huyu hapa anasema Yanga sie tumetua salama Arusha. Huyu anasema Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Huyu anasema all the best my beautiful club. Huyu hapa anasema kwamba kila laheri. Huyu hapa anasema wa kimataifa. Huyu hapa anasema hongereni sana. Huyu anasema kwamba all the best my team, utopolo kwao ni Chamazi. Huyu anasema kwamba nguvu moja, anasema asante Mungu, kila laheri. Huyu anasema kwamba wa kimataifa. Huyu hapa anasema kwamba tuko pamoja. Huyu anasema asante Mwenyezi Mungu. Huyu hapa anasema kwamba nguvu moja. Mwingine anasema kwamba all the best champion. Mwingine huyu anasema kwamba wakianza hujuma huko mtuambie tu. Huyu hapa anasema kwamba kitaifa zaidi. Lakini huyu mwingine hapa anasema kwamba nice, wafungeni hao FC Platinum ili Yanga waumie. Huyu anasema kwamba vipi mchezaji wetu mkubwa BM3 yupo wapi kwenye kikosi? Anaumwa. Huyu hapa anasema kwamba namuona mwanangu Ndemla. Huyu hapa anasema all the best. Huyu hapa anasema kila laheri, Mwenyezi Mungu awe nanyi mabingwa wa nchi. Anasema kwamba good luck mnyama. Anasema kwamba kila laheri mnyama, nina imani mtarudi na matokeo mazuri. Huyu anasema ikae heri inshallah. Huyu hapa anasema sisi hatutaki mapicha picha, tunataka ushindi tu. Huyu hapa anasema mshafika kuzalilisha taifa. Huyu hapa anasema kwamba kushukuru Mungu kiukweli. Huyu hapa anasema kwamba nguvu moja Simba Sports Club. Lakini huyu hapa anasema kwamba kila khari follow bana. Huyu hapa anasema kwamba Simba Sport Club kile Kiinglishi kimeishia wapi? Hii sasa ni klabu ya kimataifa. Tafadhali rudisheni ule utaratibu. This is Simba. Huyu hapa anasema kwamba mchezaji wako BM3 ana haya bana. Huyu hapa anasema kwamba pambaneni kiumbe, tunarudi mashujaa, hakuna kisichowezekana. Mimi natia nukta na wewe dropisha comment yako hapo chini ukiwatakia ushindi Simba Sport Club, wawakilishi wa Tanzania kimataifa zaidi. Sports Lady Rehema Hamisi, na hii hapa ni Dream Online TV.